Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Asante kwa kuchagua kuungana nami siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakujia kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio. Na kusudi la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa tukue na kumfikia Kristo katika yote. Na lengo basi la vipindi vya Neema na Kweli ni kukupatia wewe maarifa, ili ufike mahali uwe na maarifa kama alionayo Yesu Kristo, uweze kufikiri kama Yesu Kristo, uweze kuzungumza kama Yesu Kristo, na uweze kutenda kama Yesu Kristo. Kumbuka tu, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Na kati ya kitu kikubwa kabisa ambacho kinatafuna kanisa ni kufikiri. Kanisa linatafunwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini kwa tafsiri ya Huruma Gadi Hosea 4:6 inasema wajinga ndio waliwao. Na kwa maana hiyo basi ni muhimu tukaondoa ujinga ili tuweze kupiga hatua. Nakumbuka pia hata miaka mingi nikiwa shule ya msingi tulikuwa tunaambiwa tuna maadui watatu makubwa. Tuliambiwa adui ya kwanza ni maradhi, ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hao ndio walikuwa maadui watatu wakubwa. Lakini pia utaona kwamba umaskini pamoja na maradhi chimbuko lake ni ujinga. Na kwa maana hiyo basi changamoto nyingi tunazozipitia kama Wakristo, msingi wake, chimbuko lake ni ujinga. Ndio maana neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa usiwe kuhani. Na shida ni kwamba pia watu wengi wanakataa maarifa, na hili limekuwa ni tatizo. Sasa vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku ili kujaribu kukuelimisha wewe umekuwa nani baada ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo vipindi vya Neema na Kweli vinalenga wanafunzi wa Kristo, vinalenga watu ambao wamejitambua kwamba kitendo cha wao kuzaliwa mara ya pili, kitendo cha wao kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwamba wao wanatakiwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, pamoja na kwamba unamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haya mafundisho yatakupa shida. Na ndio maana umekuwa uking'ang'ania kuwa mwanafunzi wa Musa, ukutana na mitihani ya imani kama inavyoitwa, unafeli. Kwa nini unafeli? Kwa sababu umeenda kusomea, ni kama mtu ameenda kusoma kwenye darasa la historia alafu akaja kufanya mitihani ya hisabati. Lazima ufeli tu rafiki. Kwa hiyo haiwezekani ukapiga kambi unajifunza kwa Musa alafu uje ufanye mitihani kwa Yesu Kristo. Utalamba mchanga tu. Na kumbuka Ukristo ni nini? Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ukristo sio dini rafiki. Kwenye Ukristo hatumtafuti Mungu. Mungu ndiye aliyetutafuta sisi. Bwana Yesu anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo rafiki, vipindi hivi vya Neema na Kweli ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya mtu ambaye anataka kuwa mwanafunzi wa Kristo. Vipindi hivi sio kwa ajili ya wabishi. Kama unapenda kuwa mbishi, basi wewe endelea na ubishi wako, haina shida kabisa. Hicho ndo inawezekana ulichoitiwa. Sidhani kama ni Mungu amekuita kuwa mbishi, inawezekana kuna kitu kingine kimekuita, unaweza ukaendelea nacho tu, haina shida. Lakini kwa wale ambao wanataka kukua, kwa wale ambao wanataka kufahamu, kwa wale ambao wanataka kusonga mbele katika uhusiano wao na Mungu kupitia Yesu Kristo, basi vipindi hivi vya Neema na Kweli ni vipindi kwa ajili yako. Hivyo asante pia kwa ajili ya wale ambao wanahabarisha wengine, unawaambia wengine. Sasa kumbuka tu rafiki kitu kimoja. Ukitaka matokeo kutoka katika neno la Mungu, hakikisha kile unachokisikia unakifanyia kazi. Chukua hatua sawa sawa na kile ambacho umekisikia. Usipochukua hatua itasababisha moyo wako uwe mgumu, kwa sababu hutapata matokeo. Utakuwa una mistari kibao usiokuwa na matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku utageuka, utaanza kuwa mbishi, utaanza kuwa mpinzani. Ndio maana nasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 8, Paulo anajaribu kuzungumza kwa Kristo, anaambia kwamba kwa Kiingereza anasema knowledge puffs up. Ngoja nitafute kwa lugha ya Kiswanglish anasemaje. Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 na mstari ule wa kwanza anasema hivi: na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, kwa kuzungumzia habari ya vyakula, tunajua kuwa sisi sote tuna ujuzi. Anasema ujuzi huleta majivuno. Kwa hiyo ukiwa na maarifa pasipo kuyafanyia kazi utaishia kuwa na majivuno. Na amini usiamini, nimekutana na watu na majivuno. Nimekutana. Kuna wengine nimewafundisha mimi, wao ndo wanageuka wananipinga mimi. Kwa hiyo kuna vijana, ni kwa sababu hawajafanyia kazi kile walichofundishwa. Wangekuwa walifanyia kazi wasingekaa wakibisha. Sasa tunaendelea na somo letu. Somo letu linaitwa Mtu Mpya Ndani ya Kristo. Na nikukumbushe tu siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa sababu ya maombi ya watu wengi tutazungumza habari ya fedha na uchumi. Maana watu wanapiga simu, wanatuma message, wanauliza, wanasema, mtumishi, tuna madeni.
Tumekabwa, mambo hayaendi, hata kutoa sadaka tunashindwa, tunafanyaje, tunatokaje? Kwa hiyo siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, yani tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3, tutaanza kuzungumza ili tuweze kunasuana kutoka kwenye upande huo. Haipendezi sana kukaa huku mimi ninapeta, niko katika hoteli alafu umechapika. Huwezi hata kusikiliza, haikai vizuri. Kwa sababu nakumbuka hata wakati mimi nimechapika mwenyewe miaka mingi iliyopita. Si nilikuwa naenda kanisani nimechapika kiasi kwamba hata kumsikia mchungaji simsikii. Umewahi kuchapika namna hiyo rafiki? Ya unachapika mpaka mchungaji anaongea umsikie. Akili yote iko wapi? Kwenye yule anayekudai. Akili yote iko wapi? Nitakula nini nikirudi nyumbani? Kwa hiyo tunataka tutoane hapo tuende kwenye kiwango ambacho kinatakiwa. Sasa moja kwa moja tuende basi kwenye Wakolosai mlango ule wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Ndio mstari wetu ambao tunausimamia. Wakolosai 3:9 na 10. Anasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Sasa nikakwambia hivi, ulipozaliwa mara ya pili, ulipomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulivua utu wa kale ukavaa utu mpya. Kwa hiyo anasema mtu akija akazungumza na wewe kana kwamba bado una asili ya zamani, asili ya dhambi ya Adamu, huyo mtu anakuambia uongo. Nilizungumza kwa kina kwenye kipindi kilichopita, na leo nataka tupige hatua tuangalie kwamba anasema mkivaa utu mpya, ule mstari wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Anasema umevaa utu mpya, unatakiwa ufanywe upya kwenye kufikiri kwako ili uwe na ufahamu sawasawa na Mungu aliyekuumba. Kwa lugha nyingine, unatakiwa wewe ujitambue kama vile ambavyo Mungu anakutambua. Nitarudia tena. Anasema hivi, wewe ulipozaliwa mara ya pili umevua utu wa kale, umevaa utu mpya. Na kwa maana hiyo sasa hivi unatakiwa upate ufahamu sawasawa na Mungu aliyekuumba. Kwa maneno mengine, ujitambue na kujifahamu kama vile ambavyo Mungu anakutambua na kukufahamu. Si shida ya watu wengi walionao sasa hivi, mnajitambua na kujifahamu sawasawa na wewe mwenyewe unavyojitambua na kujifahamu, ama sawasawa na mchungaji wako anavyokutambua na kufahamu, ama sawasawa na ndugu zako na jamaa na marafiki wanavyokutambua na kufahamu, ama sawasawa na ibilisi anavyokutambua na kufahamu. Lakini Biblia inasema wazi kabisa kwamba umevua utu wa kale, umevaa utu mpya, na kwa maneno unatakiwa upate ufahamu sawasawa na Mungu aliyekuumba. Kwa maneno mengine unatakiwa ujiulize hivi, Mungu anajua nini kuhusu mimi? Mungu mtizamo wake kuhusu Mungu anasemaje? Maana kile anachosema Mungu hicho ndicho nilicho. Kama Mungu anasema mimi ni mwenye haki, maana yake mimi ni mwenye haki. Kama Mungu anasema mimi ni tajiri, maana yake mimi ni tajiri. Kama Mungu anasema kwamba mimi namiliki dunia nzima, ndivyo maana yake ndivyo nilivyo. Kwa hiyo kwa maneno mengine natakiwa nianze kujitambua Mungu anasemaje kuhusu mimi. Maana yake ni maoni ya Mungu peke yake ndio yenye uzito. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa kwa hiyo kuanzia leo nataka tuanze kuchambua vitu vichache vichache ambavyo Mungu ananionaje, Mungu anakuonaje ulizaliwa mara ya pili. Na utakapovitambua hivi, tunataka utie msimamo. Fanya maamuzi mapema kabisa kwamba utakapojua utakubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Hutatetereka, hutageuka, hutakubali pressure ya mazingira, hutakubali shinikizo la mazingira kwamba watu wakwambia hakuna mtakatifu duniani. Nani alikwambia hakuna mtakatifu duniani? Biblia iko wazi kabisa, hata kwenye Agano la Kale walikuwepo kusoma Zaburi ya 16, anasema Mungu anafurahishwa na watakatifu walioko duniani. Huhitaji usubirie mpaka umekufa imepita miaka mingi ndio uwe mtakatifu. No, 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 no. Ukimkubali Yesu Kristo unakuwa mtakatifu rafiki. Kwa hiyo nataka ufanye maamuzi ya msingi tangu mwanzo kwamba nini? Unajua nini? Kile ambacho nitakuta Mungu anafahamu kuhusu mimi na anasema kuhusu mimi, mimi nitakubaliana nacho. Hata kama akili yangu inashindwa kuelewa, nitakubaliana nacho, nitakipokea. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo nani? Ni mtu anayekubaliana na kile ambacho Kristo anasema na kusaidia kusambaza hicho ambacho Kristo anasema. Kwa hiyo fanya huo uamuzi rafiki. Sasa baada ya kusema hayo, nataka twende tupige hatua. Nianze na hoja hii kwamba kwa nini, labda kwa nini kusudi kubwa kabisa, kuna makusudi mengi, lakini kusudi kubwa kabisa la Mungu kuniokoa ni nini? Kwa nini Mungu aliniokoa? Kwa nini Mungu aliamua mimi nizaliwe mara ya pili? Ndio nataka tuanze kuangalia na hiyo sababu kwanza. Moja kwa moja ili kupata jibu letu twende kwenye Warumi 8. Warumi mlango wa 8. Sasa hapa nitaanza kulegeza gia, nitaanza kwenda mdogo mdogo taratibu mpaka tuelewane. Maana yake haya mambo, huu mchezo hutaki hasira wala hutaki haraka yani. Taratibu yani, taratibu yani. Tunapakua vitu kidogo kidogo, tunaenda tunamega kidogo kidogo mpaka by the time tunamaliza, my friend, wewe ni habari nyingine yani. Si hivi vitu ukivielewa shughuli. Kuna mpendwa mmoja akanielewa. Alafu alikuwa na mpango wa kuwa mchungaji, akajikuta amekuwa mchungaji yani. Twende Warumi 8:29.
Warumi 8:29. Kumbuka nataka kuangalia kitu hichi. Kwa nini Mungu ameniokoa ama kwa nini Mungu ametaka nizaliwe mara ya pili? Sababu haswa ni nini? Je, sababu ni ili niende mbinguni kama inavyofundishwa katika dini? Ama kuna kitu kingine? Kwa nini? Kwa nini? Sasa ziko sababu nyingi, lakini nataka nikupe ile ambayo iko ndani ya moyo wa Mungu. Ziko sababu nyingi, yako makusudi mengi, lakini nataka nikupe kile ambacho kiko ndani ya moyo wa Mungu. Naomba usikilize. Sikia Warumi 8:29. Anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili, anasema wale ambao Mungu aliwajua tangu asili ama kabla ya kuumbwa ulimwengu, anasema aliwachagua tangu asili ama aliwachagua kabla ya kuumbwa ulimwengu, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Okay. Sasa tunaenda taratibu. Naomba nisome kwenye tafsiri ya neno. Anasema maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye, yani mwanake Mungu ambaye ni Yesu Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo anasema sababu ya Mungu kukuchagua tangu mwanzo, sababu ya Mungu kukuita tangu mwanzo ni nini? Ni ili ufanane na Yesu Kristo. Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Mstari wa 28 anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana ama kwa sababu umeitwa kwa nini? Kusudi la wewe kuitwa. Umeitwa, anasema kwa sababu wale aliowajua tangu asili ama tangu mwanzo, aliwachagua tangu mwanzo wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo anasema wale aliowajua tangu mwanzo aliwachagua. Kwa hiyo anasema Mungu alikujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akakuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili nini? Ili wewe ufanane na Yesu Kristo. Unasema sasa mwalimu, inawezekanaje mimi kuchaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu? Ukisoma Yohana 15, sorry, ukisoma Ufunuo wa Yohana, una haja kuondoka hapo ulipo, kwa maana kwenye Biblia. Ukisoma Ufunuo 13 mstari wa 8 anasema hivi, anasema kwamba Kristo alitolewa, alikufa msalabani kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kipindi hicho kabla hii dunia haijaumbwa, Mungu alikuchagua wewe rafiki, wewe ufanane na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza. Sasa kwa sababu hiyo Yesu ni mzaliwa wako wa kwanza. Na kama Yesu ni mzaliwa wako wa kwanza, then ngoja tugonge pokeo kidogo hapa. Sio kwa sababu nataka, lakini ukweli ndio huo. Sikiliza tena Warumi 8:29. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mstari wa 29 anasema maana wale aliowajua tangu asili ama tangu mwanzo, aliwachagua tangu asili ama tangu mwanzo, wafanane na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa anasema aliwajua tangu asili, aliwajua tangu mwanzo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu aliwachagua, na aliwachagua ili waweze kufanana na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo rafiki, kama wewe umezaliwa mara ya pili, mzaliwa wako wa kwanza ni Yesu Kristo. Mzaliwa wako wa kwanza ni Yesu Kristo. Na kama Yesu ni mzaliwa wako wa kwanza, then kuna shida tunataka tuiondoe hapa. Sasa mimi sijui uko ukanda gani wa nchi hii ya Tanzania, lakini miaka ya 2000 kama na 2009, 2010 pale iliingia fundisho linaloitwa toba ya mzaliwa wa kwanza. Toba ya mzaliwa wa kwanza. Na kufuatana na fundisho hili ilikuwa ni kwamba kwenye familia nyingi, kwamba familia haiwezi ikastawi, haiwezi ikapiga hatua zaidi ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ndio anayeamua familia istawi kiasi gani ama familia iwe duni kiasi gani. In fact, fundisho lilikuwa linasema kwamba changamoto ulizonazo katika maisha yako nyingi zinasababishwa na mzaliwa wenu wa kwanza. Kwa hiyo either kama wewe ni mzaliwa wa kwanza unatakiwa uingie kwenye toba, lakini kama sio hivyo basi wewe unatakiwa uingie kwenye toba kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza wa nyumbani kwenu, ili matatizo ulionayo yaondoke. Kwa hiyo hii fundisho lilipita na watu wakalipokea, na especially watu wa kanda kaskazini wakalipokea kwa nguvu zote kabisa, na Dar es Salaam wakapokea kwa nguvu zote kabisa. Sasa neno linasemaje? Neno linasema hapa kwenye Warumi 8:29 kwamba Yesu Kristo ndio mzaliwa wako wa kwanza. Wewe ulipozaliwa mara ya pili, Yesu Kristo amekuwa mzaliwa wako wa kwanza.
Sasa kama unafanya toba ya mzaliwa wa kwanza, ina maana kufuatana na hilo fundisho, toba ya mzaliwa wa kwanza ina maana unatakiwa ufanye toba kwa ajili ya Yesu. Sasa nikuulize, Yesu amefanya dhambi gani mpaka utubu? Yesu amekosea nini mpaka utubu kwa niaba yake? Si hivi vitu ni very simple. Na unasema okay, sasa mwalimu nimekupata, lakini vipi kama kweli tuna mzaliwa wa kwanza kwetu? Kama kwenu mna mzaliwa wa kwanza, kaka yako, dada yako, nenda kamhubirie injili aokoke. Akizaliwa mara ya pili anaacha kuwa mzaliwa wa kwanza, Yesu ndo anakuwa mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo anatoka kwenye hiyo nafasi. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Anatoka kwenye hiyo nafasi, anatoka kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Yesu ndo anakuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tatizo linalotokana na mzaliwa wa kwanza ambalo huyo kaka yako ama dada yako ama wewe mwenyewe ulikuwa nalo kama mzaliwa wa kwanza, dawa yake ni kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili, Yesu ndo anakuwa mzaliwa wa kwanza. Na Yesu nakuhakikishia ni mtakatifu, ni mwenye haki, hana hatia, hana mawaa. Kwa hiyo huhitaji kufanya toba kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Dawa ya tatizo la mzaliwa wa kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Bas, period, kwisha, hamna nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndio mzaliwa wa kwanza. Unaposema wewe umezaliwa mara ya pili, unafanya toba mzaliwa wa kwanza, Yesu amekosea nini mpaka uombe msamaha uombe rehema kwa ajili yake, utubu kwa ajili ya Yesu? Amekosea nini? Si, na hayo hilo fundisho linafaa kwa mtu ambaye bado ana sura na mfano wa Adamu, bado ambaye ana asili ya dhambi. Hilo fundisho halimfai mtu aliyezaliwa mara ya pili, halimfai mtu ambaye yuko ndani ya Kristo, halimfai mtu ambaye ameokoka, halimfai mtu ambaye amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu Yesu Kristo ndo amekuwa mzaliwa wake wa kwanza, na kwa maana automatically tatizo la mzaliwa wa kwanza linaondoka. Kwa hiyo mtu aliyeko mwenye asili ya dhambi, Yesu kuna tatizo la mzaliwa wa kwanza. Ukitaka kumsaidia unamsaidiaje? Kamhubirie injili, amwamini Yesu Kristo na yeye azaliwe mara ya pili. Akizaliwa mara ya pili anaacha kuwa mzaliwa wa kwanza, anakuwa nini? Anakuwa ndani ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wake wa kwanza. Ndio maana tulianza kwa kuona katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 6, Bwana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili umekuwa ni mtu wa rohoni, na Mungu ni baba yako, na Yesu Kristo ni mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo tatizo la mzaliwa wa kwanza linaondoka automatically. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo kusudi la Mungu kukuchagua tangu asili, kusudi la Mungu kukuita ni ili wewe ufanane na mfano wa mwana wake Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza. Sasa nafahamu inawezekana unanisikiliza ulishafanya maombi ya toba ya mzaliwa wa kwanza. Inawezekana pia unaaminia kwenye toba mzaliwa wa kwanza, lakini nionyeshe wapi kwenye Agano Jipya kuna fundisho linalohusu toba ya mzaliwa wa kwanza. Nionyeshe wapi Yesu alifanya toba ya mzaliwa wa kwanza. Nionyeshe wapi mitume walifanya toba ya mzaliwa wa kwanza. Si haya mafundisho ndio ambayo Paulo anayapinga. Anakuambia kitu chochote ambacho hakimfananii Kristo, kitu chochote ambacho Kristo hakufanya usikipokee. Iko wapi hiyo? Mwenyewe nikakuonyesha, alafu tutarudi hapa kwenye Warumi 8. Twende kwenye Wakolosai. Wakolosai mlango wa 2, nitaanza mstari wa 6 mpaka ule wa 8 ili tupate context. Wakolosai 2:6-8 anasema hivi: basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. 8, sikiliza kwa makini. 8 anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Si mafundisho ya toba mzaliwa wa kwanza sio mafundisho ya Kristo. Haya mafundisho Paulo anasema mafundisho ya namna hiyo, anasema haya mafundisho yana moja yanawageuza ninyi mnakuwa mateka. Rafiki, angalia umetia hela kiasi gani kwenye bahasha kwa ajili ya kufanya toba mzaliwa wa kwanza, kwa ajili ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Umefanya na ilifanya kazi. Nimeshakutana na watu mamia kwa mamia wanasema, mtumishi, vipi kuhusu toba mzaliwa wa kwanza? Toba mzaliwa wa kwanza ipi? Yesu Kristo ndio mzaliwa wako wa kwanza. Ulipozaliwa mara ya pili, Yesu Kristo amekuwa mzaliwa wako wa kwanza. Na kama una ndugu yako hajaokoka ambaye ni mzaliwa wa kwanza na unaona ni tatizo, mhubirie injili aokoke awe mzaliwa wa kwanza. Hilo tatizo linaisha automatically. Huhitaji bahasha, huhitaji hela kwenye bahasha ili uweze kutoka. You see, kuna watu wanasema nimetoa sadaka ya kumkomboa mtoto wangu ni mzaliwa wa kwanza. Mimi mwenyewe nimetoa sadaka ya kumkomboa kutoka kwa mzaliwa wa kwanza. Maisha yako yamebadilika ndugu. Akili za kuambiwa changanya na za kwako, si upige hesabu tu uangalie. Maisha yako yamebadilika tangu umefanya hiyo toba mzaliwa wa kwanza. What has changed? Nini kimebadilika?
Hakuna kilichobadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayo mafundisho hayakubaliani na kweli ya Kristo. Ndio maana Paulo anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwamba haya mafundisho sio ya Kristo. Mafundisho ya Kristo anasemaje? Anasema wewe, Mungu alikujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu akakuchagua, akakuita ufanane na mfano wa mwana wake ambaye ni nani? Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo mzaliwa wako wa kwanza ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo nakuhakikishia hakuna dhambi yoyote aliyoifanya. Alikuwa hana mawaa wala hatia. Kwa hiyo hakuna toba yoyote unaweza kuifanya kwa ajili ya Yesu Kristo. Na ndio maana mafundisho ya toba mzaliwa wa kwanza hayafanyi kazi. Na wewe umeyafanya sana, yamekusaidia nini? Usibishe tu kwa sababu ya ushabiki unazi. Kuwa mnyenyekevu wa moyo. Unapokutana na kweli ya Kristo ipokee. Acha kiburi, acha majivuno. Wewe unafahamu kabisa ulifanyia kazi hilo jambo na halikuleta matunda, halijaleta matokeo. Kilichoishia tu ni kwamba huyu aliyekuja kukuletea alikula mshiko wako. Si mimi nimepita kanda kaskazini, Arusha, Kilimanjaro kule. Watumishi wengi sana wanafundisha hiyo kitu. Hiyo kitu imevamiwa. Si mimi nimekulia kwenye kanisa la Lutheran. Mimi ni Mlutheri safi, safi kabisa. Lutheran hawakuwa na hiyo, lakini hilo fundisho limeingia, limevamia. Kwa hiyo watu wote wanafanya hiyo biashara. That is wrong. Haikubaliani na kweli ya Kristo. Wewe umekuwa kiumbe kipya. Wewe umeitwa ufanane na Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo usikubali mtu yote akwambia tatizo ulilonalo ni kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza, ama tatizo ulilonalo ni kwa sababu limesababishwa na mzaliwa wenu wa kwanza wakati wewe umeokoka. No, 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 mara 1000 no. Usikubali rafiki. Usikubali Yesu Kristo akufanyia toba mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana wote wanataka kuonyesha mahabari ya toba mzaliwa wa kwanza, watakimbia, watakupeleka kwenye agano la kale kabla Yesu Kristo hajaja. Sisi hatufuati agano la kale, hatumfuati Musa, tunamfuata Yesu Kristo. Yesu Kristo tumeitwa tufanane na Yesu Kristo. Hatujaitwa tufanane na Musa, hatujaitwa tufanane na Yeremia, hatujaitwa tufanane na Isaya, hatujaitwa tufanane na Daudi, Solomoni wala Ayubu. Tumeitwa tufanane na Yesu Kristo. In fact wala hatujaitwa tufanane na Paulo wala Petro wala Yakobo wala Yohana. Tumeitwa tufanane na Yesu Kristo. Na kama umeitwa kufanana na Yesu Kristo, maana yake nini? Yesu Kristo ni mzaliwa wako wa kwanza. Na kama Yesu ni mzaliwa wako wa kwanza, maana yake nini? Huna tatizo la mzaliwa wa kwanza, kwa sababu Yesu Kristo hana hatia, hana mawaa. Yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu, yeye ni Mungu amebarikiwa, yuko safi. Na kwa maana hiyo na wewe automatically unakuwa safi. Na kama wewe ni mzaliwa wa kwanza na umeambiwa wewe ni tatizo, dawa yake ni kuzaliwa mara ya pili. Na kama umezaliwa mara ya pili, hilo tatizo limekwisha, alipo. Kwa hiyo usikubali mtu akakupandikizia. Usikubali. Sikiliza Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, aka wajinga ndio wali wao. Usikubali kuendelea kuwa mjinga rafiki. The Bible is so clear. Biblia iko very clear. Mzaliwa wako wa kwanza ni Yesu. Kwa hiyo kama una ndugu yako ambaye unaona ni tatizo kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza, nenda kamhubirie injili ya okoke, kamueleze ukweli kwamba ndugu, ukiokoka ukizaliwa mara ya pili, Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wako wa kwanza na tatizo la mzaliwa wa kwanza linaondoka. Kama wewe mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza, okoka. Na kama umeokoka bado anakuambia wewe ni mzaliwa wa kwanza, usikubali. Biblia inasema msiambiane uongo. Umeelezwa uongo. Hawajakueleza ukweli kwamba ulipozaliwa mara ya pili Yesu Kristo alikuwa mzaliwa wako wa kwanza. Wewe uliacha kuwa mzaliwa wa kwanza, Yesu Kristo akawa mzaliwa wako wa kwanza. Kwamba ndugu yako aliacha kuwa mzaliwa wako wa kwanza katika mwili, Yesu Kristo amekuwa mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo hilo tatizo la mzaliwa wa kwanza halipo. Wewe uko huru, furahia uhuru wako leo hii. Mwanza kushangilia, pigia watu simu, tumia message, waambie tatizo la mzaliwa wa kwanza limekwisha. Yesu Mnazareti alilimaliza. Nilipompokea nikazaliwa mara ya pili, mimi nimekuwa huru. Yesu ndo mzaliwa wangu wa kwanza, na nakuhakikishia kwamba hakuna chochote kinachozuiwa kisipite, kwa sababu Yesu ndio mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na muda umetuishia. Tupate breki, tukirudi tutaendelea.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi: usiseme moyoni mwako, nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali linasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, utapata haki. Na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, kama umenisikiliza unasema rafiki na mimi walinichosha na toba ya mzaliwa wa kwanza. Kumbe nimejua dawa ya toba mzaliwa wa kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Yesu Kristo ndo awe mzaliwa wangu wa kwanza. Basi nakukaribisha kufanya maombi yafuatayo. Kumbuka tu rafiki, hayo mapokeo yalitoka Nigeria, yakaja yakatua hapa kwetu. Kwa hiyo leo tumeshukuru kwamba Bwana Yesu ameyagonga kidogo na hivyo tuweze kuendelea. Basi fanya maombi kutoka katika vilindi vya moyo wako ili Yesu Kristo awe mzaliwa wako wa kwanza leo hii. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema na kweli yako kwamba ulinijua na kunichagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Na kukaribisha katika maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Basi rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Kuanzia leo hii Yesu Kristo ni kaka yako na mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo tatizo la mzaliwa wa kwanza limekwisha katika maisha yako. Na kama kuna ndugu yako ambaye ni mzaliwa wa kwanza hajaokoka, mpelekea habari njema, naye akiingia basi Yesu anakuwa ndo kigogo mwenyewe, mzaliwa wa kwanza katika familia yenu. Mpaka siku ya kesho tutaonana tena. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.